Sasa naomba twende pamoja katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 28 mpaka mstari wa 33. Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 28 mpaka mstari wa 33. Maandiko yanasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumaliza, asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kudhihaki, wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tumekutana mara ya kwanza na pengine kupata bahati ya kufuatia kwenye mtandao, tuna maombi haya siku 21, na mada inayoongoza maombi au agenda inayoongoza maombi haya inaitwa kupajenga mahali palipobomoka. Kupajenga mahali palipobomoka. Neno la msingi tulilosimamia tulipokuwa tukianza lipo katika Isaya sura ya 58. Naomba kwa ajili ya faida ya wale ambao hatukuanza nao niyasome kwa haraka bila kuyahubiria. Haleluya. Isaya sura ya 58 taanza na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Wakini watafuta siku kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea watu wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana, kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku ya leo hata kuisikizia sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake, ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufunga vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walionewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Mwonapo mtu aliye uchi mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu mmoja nawe. Ndipo nuru yako itakapoangaza kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kusema uovu. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, Ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, na utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukaria. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema, inatuonyesha, utafuatilia kwenye mafundisho ya siku ya kwanza, Biblia lakini inatuonyesha kwamba watu walikuwa wakifunga, halafu baadaye hawaoni matokeo. Baadaye wakamuuliza Mungu, kwa nini tunafunga lakini huoni? Kwa nini tunajitabisha lakini huangalii? Haleluya. Ndipo Mungu akamtuma Isaya akasema kuna kosa mahali wanalifanya linawazuia kupokea majibu ya mifungo yao na matokeo ya kufunga kwao. Kwa hiyo akasema Isaya, nenda upige kelele wajulishe watu wangu kosa lao. Haleluya. Hazungumzia habari ya kuhubiri dhambi zingine, si kama watu ambao hawajaokoka wapya. Alikuwa anajibu swali la watu wanaosema mbona tunafunga hatupati matokeo? Tunafunga huangalii, tunajitesa na kujitabisha lakini huoni. Mungu akisema waambie kosa lilipo. Haleluya. Waambie wanakokosea. Kwa hiyo hayo ukifuatilia siku ya kwanza nilifafanua vizuri hilo kosa, utafuatilia. Kwa hiyo hilo ndio somo linalobeba sura, linalobeba siku 21, hasa mstari wa 12 ambao unasema na watu wako watapajenga ukiwa na sifa zile amezitaja kidogo hapo juu yake, halafu anasema ukiwa wa namna hiyo watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Kwa nikasema maombi haya tutakuwa tunaongelea agenda ya kupajenga mahali palipobomoka, na tulitumia muda wa kutosha kuangalia mambo kadha wa kadha yaliyobomoka. Na jana nilikuwa nazungumza kipengele ambacho naendelea nacho leo, ambacho kinazungumza kutathmini ukubwa wa ubomoaji, wa ubomokaji. Ukubwa, kazi ni kubwa kiasi gani? Mambo gani yamebomoka kwa ukubwa kiasi gani? Ili tujue tunaposema tunataka kujenga mahali palipobomoka, tunajenga, tuna kazi kubwa kiasi gani mbele yetu. Kwa ukifuatilia fundisho la jana kwenye mtandao utaelewa vizuri ukubwa, japo kwa hata hivyo nilizungumza kwa ufupi, ningekuwa na saa nzima ya kuongea peke yake au mawili, ningekutazamisha mambo mengi, uharibifu ambao umeshatokea kwenye kanisa, mambo mengi kwenye kanisa na kwenye maisha waamini ambayo bila kujua yamebomoka na yanahitaji kujengwa tena. Yanahitaji kanisa lirudi mahali pake lianze kujenga tena. Mambo mengi yamebomoka, kuanzia kwenye maadili na kuanzia kwenye mahusiano na Mungu, na mambo mengi yamebomoka, mambo mengi yamebomoka. Ubomoaji ni mkubwa, uharibifu ni mkubwa. Ezekiel ndani Nehemia akiwa anataka kujenga Yerusalemu, hakujenga tu, alituma mtu, nenda ukaangalie kwanza Yerusalemu pakoje. Mtu akaenda akamwambia, akamrudisha ujumbe, akasema ni kubaya, ni kubaya. Yerusalemu ni imechakaa, ni vifusi, ni maganjo, haitamaniki, imeteketea yote, kuta zake zishateketea, kila kitu kishateketea. Na kwa habari ya mabaki ya watu wakati walichukulia uhamisho wako huko Babeli na Uajemi, na yeye yuko huko anatumika kwa mfalme. Kuuliza watu wakoje, yale mabaki waliobaki kule wakoje? Akasema wako kwenye dhiki kubwa, wako kwenye hali mbaya. Akahuzunika. Mfalme yule aliyekuwa anamtumikia akamwangalia akasema, kuna tatizo moyoni mwako, niambie. Akamwambia, nafurahije watu wangu wako kwenye dhiki kubwa, na mji wenye makaburi ya baba zangu umebomolewa na umechoma moto kiasi kile. Akasema, unataka nini? Akasema, nipe ruhusa niende angalau nikaone mwenyewe, ni assess situation mwenyewe, ni assess hali ilivyo, ili nijenge. Nataka kujenga tena Yerusalemu, lakini sitajenga kabla sijaenda kujionea uharibifu ni mkubwa kiasi gani, mji umeharibika kiasi gani, mpaka niende nikajionee kwanza. Naomba ruhusa, naomba leave of absence. Wale wafanyakazi wanajua leave of absence. Haleluya. Naomba leave of absence, niende Yerusalemu mimi mwenyewe. Hiyo taarifa niliyoletewa hainitoshi, nataka kujenga Yerusalemu Kwa hiyo taarifa ya kuletewa haitanitosha, nataka unipe ruhusa niende mwenyewe niangalie mazingira ya Yerusalemu yakoje. Akaenda akaomba na nyaraka za kumpitisha kwenye vizuizi mbalimbali, akapewa. Akaomba na waraka wa kutumia msitu wa mfalme atakapohitaji miti kwa ajili ya ujenzi ule, boriti na vitu vingine, nayo pia akapewa. Haleluya. Akaenda. Alipofika, jambo la kwanza alifanya kwenye sura ya pili ya kitabu cha Nehemia, alitoka usiku na watu wachache ambao hakutaja majina yao wala vyeo vyao. Akasema wakati natoka nao watu wachache, mashehe hawakujua nimeenda wapi, makuhani hawakujua nimeenda wapi, Walawi hawakujua nimeenda wapi. Nilinyatia polepole nikaondoka na watu wengine wachache, nikapanda nyumbu, sijui alikuwa nyumbu, sijui alikuwa punda, sijui alikuwa farasi, hajaandikwa, lakini alisema tu mnyama. Kapanda mnyama yule, kapita, kakagua kila mahali, kila mahali, kazunguka Yerusalemu yote usiku. Akarudi usiku, ndipo akawakutanisha watu, akasema, mnaona ukubwa wa udhaifu tulio nao? Haleluya! Mnaona tulivyo dhaifu na mji wetu ulivyoharibiwa. Mnaona ukubwa wa huu udhaifu wetu ulivyo. Lazima uweze kuassess, kujua najenga nini kwa gharama ipi, ujenzi ni mkubwa kiasi gani. Jana niwatazamisha, litazame kanisa vizuri, tazama vijana vizuri, tazama huduma zao vizuri, tazama mwenendo wao vizuri. Rudi njoo kwa kina baba watazame sawasawa, halafu utoke uende kwa kina mama, utoke uende kwa viongozi, njoo anza na wachungaji, halafu endelea, angalia wazee wa kanisa, angalia mashemasi, angalia watu mbalimbali katika department mbalimbali. Kuna madhehebu mengine yana wakurugenzi, sijui mkurugenzi wa uinjilisti, sijui mkurugenzi wa nini, sijui mkurugenzi wa umisheni. Muangalie mkurugenzi mwenyewe wa umisheni, tangu mwaka umeanza hajafanya mkutano hata huu, ila ni mkurugenzi wa uinjilisti na umisheni. Jina la Yesu libarikiwe. Angalia tu, angalia, mwangalie mratibu wa maombi wa taifa, halafu muulize anaenda maombi kiasi gani. Haleluya! Mratibu wa maombi wa kitaifa, jina la Yesu libarikiwe. Mwangalie tu namna yake ya kuomba, halafu mwangalie cheo chake, mratibu wa maombi wa kitaifa. Haleluya! Muulize anasinzia kiasi gani usiku, mratibu wa maombi kitaifa. Ndio ujue uharibifu ni mkubwa kiasi gani. Watu wana vyeo lakini hakuna kazi. Siku hizi ni vyeo wala sio kazi tena. Uharibifu ni mkubwa. Halafu geuka, angalia makanisa wanavyosemana vibaya, wanavyotakiana mabaya, na mengine yanafunga, moja life linaombea lingine liendelee, moja liendelee linaombea lingine life. Angalia uharibifu ulivyo. Jina la Yesu libarikiwe. Halafu toka hapo, tembelea waumini wengine wako kwenye huduma na wengine ni wahubiri. Halafu angalia roho ya uzinzi inavyowatumikisha. Wanamaliza kuhubiri, anazini na aliyemhubiri. Haleluya. Waangalie watu ambavyo wanatumia, wanaenda hata kwa waganga wa kienyeji ili wapate nguvu za wanazotakazoita za Mungu waweze kutenda miujiza. Yaani nikikwambia angalia kanisa uharibifu ni kiasi gani, halafu anze tunaposema tujenge ndio utaelewa tunatakiwa kujenga nini. Ukikaa tu bila kutazama utadhani ni maombi ya kawaida. Siongei maombi ya kawaida. Biblia inasema tunazungumza habari ya kujenga mahali pamebomoka. Lazima tuangalie ubomoaji umetokea mkubwa kiasi gani. Haleluya. Kwa leo nataka kwa dakika chache niwatazamishe gharama. Haleluya. Kama umekwisha kujua ukubwa wa uharibifu, hiyo inakusaidia kujua gharama. Utatumia gharama kiasi gani kujenga. Yesu akatoa mfano akasema, nani anataka kujenga mnara, halafu anaamua tu kuanza na ujenzi. Anaanza kusema nina hela zangu kadhaa, tafuta mafundi tujenge. Hapana, ninasema kwanza inachorwa ramani, halafu anatafuta mtu mtaalamu, anamwandikia BOQ. BOQ mnaijua, bills of quantities. Yaani anamweleza kila kitu kinachotakiwa kwenye ile ramani na gharama ya kila kimoja kimoja. Ndio inaitwa BOQ. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajengi tu, anataka kujenga mnara wa namna gani? Haleluya.
Na ramani yake anayo. Na kuwa na ramani haitoshi. Una mtaalamu anayejua kuandika BOQ. Akuandikie BOQ uelewe gharama vizuri. Jina la Yesu libarikiwe. Halafu akisha kuandikia BOQ ndio sasa ukae chini na watu wako mjiulize, tuna mfuko wa kutosha? Au hata kama tuna mfuko, tuna vyanzo vya kutosha? Huu ujenzi tunaotaka kuanza tutamaliza? Haleluya. Ili usije ukaanza halafu baadaye watu wakakucheka kwamba alianza kujenga halafu akashindwa kumaliza. Nataka nikwambie kanisa, tunaposema kwamba tunataka kujenga mahali palipobomoka, hatuanzi na watu wengi, tunaanza na mmoja. Kila mtu mahali pake. Huwezi kuassess kanisa limebomoka kiasi gani kabla hujajiassess wewe mwenyewe umebomoka kiasi gani. Ulikuwa unaomba kama unavyoomba sasa? Ulikuwa mwaminifu kwa Mungu kama ulivyo mwaminifu kwa Mungu sasa? Haleluya. Ulikuwa unamtafuta Mungu kama ulivyo sasa hivi? Ulikuwa unasali kama unavyosali sasa hivi? Ulikuwa unafanya huduma kama unavyofanya sasa hivi? Hakuna mahali pamebomoka. Unavyofanya ndivyo ulivyoanza. Haleluya. Unavyoomba mikesha yako ndivyo ulivyoanza. Uaminifu wako kwenye fedha ndivyo ulivyoanza. Tabia yako ulianza na tamaa, bado unaendelea vizuri kama ulivyoanza. Hofu ya Mungu inakutawala kama ulivyokuwa umeanza. Tunaposema tunaongelea kanisa kujengwa, lazima kila mmoja unaweza kuassess maishani mwake nini kimeharibika, yuko salama au bado vitu vinaendelea kuharibika. Haleluya. Uharibifu ni mkubwa kiasi gani? Ndipo utakapojua kwamba naamua kujenga yaliyobomolewa. Haleluya. Mengine atahitaji imani. Kama ulipigwa kwenye utoaji pakabomoka, utahitaji kuongeza imani yako. Kama kwenye huduma palibomoka, utahitaji kuongeza imani. Jina la Yesu libarikiwe. Utahitaji kuongeza kujitoa kwako. Utahitaji kuongeza pengine mifungo. Utahitaji kuongeza pengine unyenyekevu. Utahitaji kujinyima wakati mwingine muda wako. Utahitaji kubadilisha pengine hata lifestyle utabadilisha. Niwaambia jambo hili kwenye mafundisho ya kuingia mwaka mpya. Nikasema kuna vitu Mungu anaviongea lakini watu hawatakutana navyo asipobadilisha lifestyle. Na mimi nikasema ni kwa sababu nawajua, mwezi wa kwanza tunapokea vizuri, tukienda watatu wanne watu wamesharudi walikokuwa. Sijajua kama mwaka jana, mwaka huu tumesharudi tulikokuwa mwaka jana, lakini huu utaratibu nishauzoea. Watu mnaanza vizuri, baadaye unapita muda mfupi wamesharudi walikokuwa. Niwaambia kuna vitu Mungu anaongea na kuna vitu Mungu alikuwa anaongea tukiwa tunaomba mwezi wa 12. Nikamwambia vitu Mungu anaongea sasa hivi ni halisi sana, lakini kuna watu hawatavipata mpaka wakubali gharama yake. Lifestyle, kuna vitu ibadilike. Kuna namna ya kuomba utaibadilisha tu ili uendane na haya Mungu anayoongea, ukutane na haya mambo Mungu anaongea. Nikasema kuna namna kutoa muda wako kwa Mungu utaibadilisha ili kutane na Mungu haya mambo anayoongea. Nikasema kuna namna yako ya utoaji utaibadilisha ili kutane na haya mambo Mungu anaongea. Kuna namna ya tabia yako utaibadilisha, ile daily walk, ile mwenendo wako wa kila siku. Kuna mambo utabadilisha ili kutane na haya mambo Mungu anaongea. Haleluya. Haleluya, haleluya. Usifikiri kitu shetani aliharibu hata kama ni kimoja. Kama ni kuharibu kwenye tabia tu, lugha ya kuongea. Kuna lugha unaweza kuwa unaongea lakini upoanza wokovu huku unaziongea. Ulikuwa unaziogopa hata kutajwa kwenye kinywa chako, kwenye ulimi wako. Sasa unaongea kama hakuna shida. Kuna lugha hazikuwa lugha zako, sasa hivi zimeanza kuwa lugha zako. Haleluya. Kuna watu walikuwa naogopa kuwa na ushirika nao, sasa hivi ni washikaji. Tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja. Usifikiri kazi ya kubomoa inafanyika ghafla na inafanyika haraka. Inafanyika pole pole, inafanyika kwa akili, inafanyika kwa ujanja, inachukua muda mrefu. Unaweza kushituka vitu vingi vishabomoka mpaka mtu amekushitua. Kama hivi semina hii inakushitua, unashituka kuna vitu vimeshabomoka. Usiku unavijenga kwa maombi, unafumba macho nusu saa, halafu umemaliza. Kuna vitu vitabadilika sana ili uweze kujenga. Kuna kujitoa, kuna usingizi utauacha. Haleluya.
Kuna hata mali zingine utakubali kupoteza, kuna hata nafasi zingine utakubali kujitenga nazo, ili kwamba ujenge yaliyobomoka. Kuna wengine utapunguza ushirika nao ili ujenge palipobomoka. Kuna wengine utakubali wakuelewe vibaya. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu, kuna mtu mmoja alikuja kwa Yesu akamwambia Yesu, mimi nataka kufuata. Matakwa ni nini? Haleluya. Haleluya. Vigezo ni nini? Natakiwa kukidhi vitu gani ili niwe mfuasi wako? Yesu akamwambia, ndugu, unajua amri? Akasema hizo tangu utoto. Haleluya. Amri zikatajwa haraka haraka, usiue, usifanyeje, usifanyeje, usifanyeje. Akamaliza. Akamwambia limebakia moja. Haleluya. Akamwambia limebakia moja. Ukilifanikisha hilo umefanikiwa kwa mfuasi wangu. Akamwambia nenda ukauze vyote ulivyo navyo wape maskini, halafu njoo unifuate. Hey. Haleluya. Gharama. Sema gharama. Kujenga yaliyobomoka, kama huwezi gharama, hutajenga. Wengine wetu tumeshajenga nyumba. Uliogopa gharama. Wale waliojenga unaelewa. Kujenga kuna kula hela. Jamani, kujenga kuna kula hela. Unainua jengo kama hilo, matofali nini na nini, umeshapiga bati kama hili jeretu la hapo nyuma hapo, utaona nyumba utadhani una nyumba. Ngoja uanze finishing, tutaelewa ulikuwa hujajenga bado. Haleluya. Ianze kutaka umeme, mabomba, sio vitu gani, vitu gani, vitu gani, vitu gani, masinki, vitu gani. Ndio utaelewa kumbe ulikuwa hata hujafanya chochote. Sasa tumeanza kujenga. Mtu yote akiingia kwenye kujenga anakubali gharama. Sasa ujenzi tunaoongea kujenga aliyobomoka, lazima ukubali gharama. Narudia tena, yani hapa lazima mabadiliko yatokee. Na lazima mtu adhamirie kwamba nimegundua palipobomoka na lazima mabadiliko yatokee. Na usipofanya hivyo utabaki ulivyokuwa. Utabaki ulivyokuwa, hautabadilika. Na ukishasema nataka kujenga, nataka mabadiliko yatokee, ndugu zangu, kuna gharama. Unajua utapunguza hata kula. Unajua utapunguza hata kulala. Unajua utapoteza hata baadhi ya nafasi na heshima. Unajua kuna maeneo mengine ili ujenge leo bomoka, utakubali aibu hata kudharauliwa. Haleluya. Unajua kuna ratiba za maisha yako ya kila siku zitabadilika. Utaadopti ratiba mpya. Ili mambo yatokee, utaadapti ratiba mpya. Utatengeneza ratiba nyingine ya maisha yako kabisa. Haitatokea tu. Unajua kuna wakati utatrain hata ulimi wako namna ya kuongea na yasiyoongeleka kwenye ulimi wako. Unajua utabadilisha namna yako ya kuongea. Unajua hata baadhi ya maeneo ya kwenda yatabadilika. Jina la Yesu libarikiwe. Unajua hata maeneo ya kwenda yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka fulani nikiwa JKT tulihamishwa kutoka kikosi kimoja kwenda kingine, kundi kubwa tu, watu karibu 100. Tulipofikishwa kule kwenye kikosi kipya, wakatutenga hivyo hivyo, tukawa kombania yetu tunayojitegemea. Tukana kombania yetu tunaojuana na tulikotoka. Sasa shida ikatokea. Kila jambo likienda hatujalipenda, tunashirikiana wote kulikataa. Haleluya. Tukajitengeneza aina yetu ya tabia ngeni ndani ya kikosi kipya. Sasa siku moja Roho wa Mungu alisema na mimi kwa vitendo. Siku moja Tumeenda kulinda, tulikuwa na zamu ya lindo siku hiyo. Sasa utaratibu tuliouzoea wa kila watu wakitoka lindo wanapewa kupumzika. Ukisharudisha silaha saa 12 asubuhi wanapumzika mpaka saa 4 ndio wanaenda kwenye majukumu mengine. Sasa siku hiyo walituamlia tu makusudi, mimi na wenzangu tulikuwa kwenye lindo siku hiyo. Tuporudisha silaha, tukatakiwa tunarudisha silaha, tunakamata jembe kwenda shamba. Kwa hii sio fair, hii wametuonea. Tukaenda tunakataa kataa hivi, wakatupeleka kwa lazima, tunakataa kataa hivi. Halafu baadaye tulipomaliza kile kipengele, tumerudi kula chakula cha mchana, mimi na wale wenzangu tukatafuta njia. Haleluya. Hatukuonekana tena. Tukaenda tukalala ziwani kule Kigoma, ilikuwa Bulombora, kuna ziwa zuri kule la Tanganyika, tukaoga tukalala mpaka jioni, tukaja kwenye chakula cha jioni. Kumbe jamaa ametufuatilia. Ile asubuhi tunaamka tunaenda kwenye kombania kama kawaida, tukadakwa. Na kila mmoja alidakwa kivyake. Mimi nidakwa, sina haki, sijajua kama wenzangu wameshadakwa tayari. Haleluya. Nikadakwa. Nikaanza ule mwendo wanaosema si wanauhitaji. Inapigwa filimbi unakaa, filimbi inalia unanyanyuka, inalia unakaa, unaenda kwa mwendo huo mpaka unafikishwa Kotagati. Nikapelekwa huko Kotagati, nikakuta MP, wenzangu nikawakuta huko. Nikakuta MP wameshatugawana, tulikuwa wanne. Mimi nikapewa MP mmoja na jamaa mwingine MP mmoja na mwingine MP mmoja na mwingine MP mmoja. Tulikuwa wanne. Tulipigwa ile kitu. Haleluya. Dakika 45 zilikuwa kama wiki mbili. Namaliza, umechubuka kote huku ni damu, umeshachubuka huku mikono, magoti, nini. Unajaribu kunyosha mguu, mishipi misuli imekamata, haitaki kunyoka. Haleluya. Baadaye nikakaa chini katafakari, hii ni nini? Na unajua nimeokoka muda mrefu. Haleluya. Nimeokoka miaka mingi. Wakati huo sijui ilikuwa 86, sijui 87, halafu nimeokoka 81, na miaka ya kutosha kwenye wokovu. Halafu nikakaa chini baadaye nikajitafakari, hivi hii ni ndio nini? Kwa nini nimekuwa hivi? Kwa nini nimeingia hapa? Hivi kwani shida ilikuwa nini? Yaani tu kile kitendo cha kwamba rudisha silaha, chukua jembe ndio kimenifikisha hapa. Kwani ningechukua jembe kungekuwa na nini? Kwani ningepokea yale maelekezo tu tukaendelea na shughuli kama kawaida na siku ikapita, kwani ningekuwa nini? Haleluya. Nitafakari peke yangu. Baadaye nikasema kuanzia sasa huu mtindo wa together we stand staki tena. Tulienda na hako, tulitoka Masange kundi la watu 100, tukaenda tukaundiwa kombania yetu kule Bulombora, halafu tukawa tunajifanya sisi wa Masa, tulitoka Masange together we stand. Tuna msimamo wa pamoja. Bwana Yesu sasa. Kuanzia hiyo tarehe nikasema kuanzia sasa haya mambo ya together we stand siko tayari nayo tena. Nikawa mzuri kuanzia pale. Kumbe nikaja kugundua wale wenzangu waliokoka tulikuwa tunasali nao, kumbe walikuwa na huzunika, waliniona nimekuwa na mwenendo si wa kimtu wa Mungu. Kumbe walikuwa wananiombea, kumbe walikuwa nasikitishwa na ule mwenendo. Nilipoacha waliniambia tunashukuru, tulikuwa tunaumia sana, tulikuwa tunakuona unaenenda. Haleluya. Mwenyekiti wangu akaniambia tunashukuru Sentozi, tunashukuru kwa mabadiliko uliyofanya, tulikuwa tunaumia sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna gharama, watu wa Mungu. Hakuna mtu anasema anajenga kilichobomoka halafu hayuko tayari kwa gharama ya ujenzi ule. Nilipata gharama. Ile kitu ya dakika 45 ndio gharama yenyewe. Na kubadilisha msimamo na kujitenga na mitazamo ya wenzangu ni gharama. Nikaamua kuwa mtu mwingine na wenzangu wanielewe wasinielewe, mimi ni mwingine sasa.
Nimeacha. Waelewe nimeacha. Nimeacha na ijulikane kwamba nimeacha. Si basi, kwani watanifanya nini? Si nimeacha? Haleluya. Si nimeacha, kwani wananifanya nini? Si nimeacha. Nikawa tu mzuri, nikapendwa na watu, na mafande wakanipenda. Nikawa natembea na Biblia, nikawa na utaratibu wangu wa kutembea na Biblia kwenye combat. Biblia yangu inakaa kwenye combat na daftari yangu linakaa upande huu na biki. Nikipata mapumziko nasoma Biblia yangu, nachukua notes. Mpaka afande yule alikuwa anatusimamia kwenye kombania akawa ananiita mtu wa vitabu. Yule mtu wa vitabu likawa ndio jina langu, yule mtu wa vitabu. Sifa nzuri. Nilipoitwa naenda chuo kikuu, yule bwana akasema, kumbe ulikuwa unakaa na vitabu tunadhani huna akili, kumbe una akili. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu walituita tukaondoka kabla, zimebaki wiki 2 kabla ya kumaliza muda wa jeshi. Walituita, kulikuwa na special program tunaenda. Kwa hiyo wakatuita 2 weeks before. Kwa hiyo nilimaliza wiki 2 kabla. Haleluya. Yule bwana alicomment, siwezi kusahau. Alisema kumbe una akili. Sisi tunaona tu wewe na vitabu tunadhani huna akili. Kumbe una akili. Tusimame. Yesu anasema, ni nani anayetaka kujenga mnara asiyehesabu kwanza gharama, ili ajue kwamba ujenzi huu ataufikisha mwisho? Ni nani anayetaka kwenda vitani, yeye ana jeshi la watu 10,000 na mwenzake ana jeshi la watu 20,000, halafu ajipange kupigana naye kwa matarajio ya kumshinda mwenye watu 20,000 na yeye na watu 10,000? Kama hajajipanga vizuri kujua makali ya jeshi lake 10,000 linamduje jeshi la watu 20,000. Akijiridhisha jeshi lake, training yake na silaha zake na mbinu zote zina uwezo wa kukabili watu 20,000, anaenda vitani. Akigundua hawezi, anatafuta suluhu. Siku hizi wanaita mazungumzo ya amani, ya kusimamisha vita. Haleluya. Wanaitana kwenye meza ya mazungumzo wasimamishe vita. Kwa sababu hii haiendelee, hii watatumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mnaanza kuitafutana mzungumze. Yesu anazungumza gharama. Na mimi nataka jioni ya leo, niko serious na naliambia kanisa kuna mambo yamebomoka. Na hakuna mwamini anaweza kukana kwamba hata kwake mwenyewe hakuna mambo yameshabomoka. Nimewatazamisha kwa siku hizi 4, hata kila mmoja anaweza kukiri ana mambo kwake yameshabomoka. Lakini nimewatazamisha kwa kanisa kwa upana, kuna mambo tunayaona kwenye kanisa yamebomoka. Liwe hili letu na wengine wote wanaosikiliza mitandaoni, nao wote wana mambo kwenye makanisa yao yamebomoka. Kuna mambo yamekwisha kuharibika. Na mimi nasema lazima kila mtu akubali kwamba tunataka kujenga mahali palipobomoka, kuanzia kwako mwenyewe na kanisa unalosali na pengine katika mwili wa Kristo kwa ujumla. Na ukitaka kufanya hivyo, anza kwanza kuona gharama inayohitajika. Leo tuombe, tumwambie Bwana, nisaidie kukubali gharama ya mabadiliko. Nisaidie kuweza kujisacrifice kwa ajili ya gharama ya mabadiliko ndani ya kanisa. Unataka kuona kanisa unalosali mabadiliko yanatokea, usisubiri watu wengine, anza wewe, kanisa utaliona linabadilika. Unataka kwenye kwaya unayoimba uone mabadiliko, usisubiri wanakwaya wote, unaanza wewe na kwaya utaiona inabadilika. Unataka kuone mabadiliko kwenye kikundi ulichomo, kama ni kina mama au ni vijana au ni uinjilisti au ni wapi, wewe anza, halafu utaona. Ingia tu gharama, ingia gharama tu, kubali tu gharama, ingia gharama. Na gharama ya mabadiliko sio ndogo. Gharama itakufanya upoteze vitu, utapoteza na matumizi yako ya muda yatabadilika, baadhi ya vitu vya manufaa kwako vitapotea. Unataka kujenga palipobomoka, kuna vitu vitapotea, lakini hautabaki kama ulivyokuwa, na thawabu yako ni kubwa, na utaona mabadiliko makubwa. Kubali gharama.
Na mimi nataka uombe leo jambo hilo katika siku ya leo. Nataka Mungu niwe miongoni mwa watu wanaotaka mabadiliko yatokee, na mambo ya wanataka mabadiliko yaainishe kutokea moyoni mwako, na mengine nimeshasema kwenye mahubiri, yatokee mabadiliko na wewe uhusike kwenye gharama ya hayo mabadiliko. Mimi nilipewa kazi ya kubadilisha kundi. Nilikuta naambiwa hili kundi limeshashikana, nilikuwa na vijana, nikaambia wewe sasa kuanzia sasa utakuwa mwenyekiti wa vijana miaka hiyo. Na utakuwa mwenyekiti wa vijana kuanzia sasa hivi. Nasoma university, nafanya masters. Ndugu zangu, nilikuwa naishi kama sio mwanafunzi. Maana nimewaambia hili kundi limeshindikana, tunataka wewe ndio tunakuamini unaweza kulifufua. Nilikuwa natoka chuo, wenzangu wanaendelea program ni nyingi, naenda kanisani. Nilikuwa natembelea kila nyumba ambayo kijana yupo, utafikiri mimi nilikuwa mchungaji, lakini nasoma. Nina program very tight kule chuoni, lakini naenda kutembelea vijana wanakoishi, na wafuatilia, nafanya nini, nafundisha, naandaa program za seminar, naandaa nini, vitu vingi sana, na kuwepo. Namaliza hiyo, narudi chuoni, mambo wengine walikuwa nafanya, mimi nakesha na wafanya usiku. Nilikuwa naenda na kesha, nilikuwa na mke wangu, tulienda wote tukapanga mjini. Kwa hiyo nilikuwa siishi campus, naishi mjini, nimepanga, lakini nilikuwa silali nyumbani nyakati zingine, na kwenda kwenye huduma, halafu yale mambo nimeahirisha naenda kuyafanya usiku, naenda kukesha chuoni. Haleluya. Nataka mabadiliko. Baada ya muda fulani, mchungaji mmoja mwenzangu akasema, kumbe tumegundua kila jambo lina mtu wake. Sentozi, vijana walivyo sasa hivi tumejua kumbe ni wewe ulikuwa sikumbuki ninalotumia, lakini alimaanisha kwamba kila jambo kumbe lina mtu wake, lina mtu anayeliweza. Walibadilika wakawa baraka sana kanisani, baraka sana kanisani. Mtakaniambia Sentozi, kumbe kila jambo lina mtu wake, lakini hajui gharama niliyotumia. Nilikuwa nafanya kazi ya ziada, nasoma, lazima nikamilishe mambo ya shule, na wakati huo mambo ya huduma niyafanye. Nilikuwa natumia muda wa ziada, kazi ya ziada, nguvu ya ziada. Huwezi kufanikisha jambo, huwezi kufufua lililokufa, hutumii gharama. Lazima utumie gharama, lazima kubali gharama. Na niwaambie, kubadilisha nyumba zenu mnayolia, nyumba yangu imeharibika, sijui familia yangu, sijui nini, gharama. Mume wangu si amekuaje, mke wangu amekuaje. Kubali gharama. Kubali gharama. Haitokei tu. Kubali gharama, ingia gharama. Ingia gharama. Inua mikono yako mbele za Bwana. Jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimekuelewa unachosema. Nimesikia unachoniambia. Moyo wangu unaumia ninapolitazama kanisa, ninapotazama watumishi wako, ninapotazama huduma, ninapotazama kizazi kipya cha kanisa, ninapotazama uhai wa kimungu ndani ya kanisa, ninapotazama mambo mengi, moyo wangu unaumia. Leo hii Bwana, kwa neema yako na kwa upendo wako umenitazamisha, umenitazamisha kama Nehemia alivyowatazamisha watu, na kama wewe mwenyewe Bwana Yesu ulivyotutazamisha gharama za kujenga. Baba, niko tayari nakuja mbele zako kwa unyenyekevu. Najua yako nisiyoyaweza, najua yako yanayopita uwezo, lakini kwa neema yako na kwa msaada wako utaniwezesha. Nimekuja mbele zako, nimeona yaliyoharibika kuanzia maishani mwangu na kwenye kanisa lako hadi mwili wako wote. Nataka kuona mabadiliko, nataka kuhusika katika kuzaa mabadiliko, kuzaa mabadiliko kwa utungu. Hakuna kinachozaliwa Pasipo utungu wa kuzaa. Wewe ndio uliyeweka kanuni ya kuzaa kwa utungu, kwamba kisizaliwe chochote kilicho hai mpaka kizaliwe kwa utungu. Niko tayari Bwana kwa gharama ya kuzaa, kwa gharama kuzaa kanisa jipya lenye nguvu, lililo hai, tukufu, lisilo na mawaa, lisilo na ila, lisilo na kunyanzi wala mojawapo ya hayo. Niko tayari Bwana, kupitia kazi iliyokamilishwa msalabani na wewe Bwana wangu Yesu. Asante kwa kunisaidia. Niko tayari, ninakuja mbele zako. Wakati unapoingia kwenye maombi, omba kwa namna unavyoweza. Hata ukipenda kugaragara chini, ukipenda kupiga magoti, ukipenda kulia, lia kwa kadri unavyoweza, garagara chini kwa kadri unavyoweza. Tafuta kuzaa kitu ambacho kitaishi, kitu ambacho kitaonekana, kinachoweza kuzaliwa kwa utungu. Tafuta kuzaa jambo jipya katika kanisa la Mungu, katika mwili wa Kristo. Tafuta kitu kizaliwe katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Ramashaka ya baba yamashapokorabasata yamashapokorabagaseke yamashapokoriabagasiki. Maanisha kwenye maombi hayo, maanisha ukijua unahusika. Si watu wengine watakoleta mabadiliko, si watu wengi watasababisha uzima na uhai wa kanisa la Mungu. Ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Itaanzia kwako na wewe mwenyewe utaambukiza wengine. Itaanzia kwako na itaambukiza wengine. Ramashaka ya baba yamashapokorabagaseke yamashapokorabagatekaseke yamashabokoreabagaseke yamashepokorabagatekaseke yamashapokoreabagaseke yamandarabokoriabagatekaseke yamashapokoreabagasaka yamasherokoriabagaseke yaminderebokoriabagaseka yamandarabokoriabagaseke yendariabokoyabagasaka yamashapokoyabagasaka yandarabokoriabagasete remoshepokoriabagatekaseke yamashapokoreabagaseke yamashapokoreabagaseke ramashapoko baba yamashapokoreabagaseke yamashepokoreabagaseke yamandaraboko yabagaseke yendaraboko yabagaseke. Bwana Yesu naleta kanisa, Bwana Yesu nalihudhurisha kanisa. Mambo mengi yamekufa, mambo mengi yameharibika, uzima umetoweka. Baba, naomba katika jina la Yesu. Baba, tunaingia kwenye ujenzi wa kanisa lako, ujenzi wa palipobomoka, ujenzi wa kuta zilizobomoka ndani ya nyumba ya Mungu. Baba, tunaomba katika jina la Yesu ukapate kututia nguvu, kila moja tayari kwa gharama zingine, kwa gharama nyingi za nguvu, za muda, za hadhi, za nafasi, za marafiki, za fedha na lifestyle kwa ujumla. Baba, naomba katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, yamashakaraboseke yamataramondo yabazanda yamashakaraboko yabagaseke yamandaraboko yabagasete yendoraboko shepoko yabagaseke yamashapoko yabagaseke yendaraboko yabagaseka yamashaka yabogoseke. Gharama ni kitu wengi wamekiogopa, gharama ni kitu wengi wamekikimbia, na kwa sababu ya kukimbia gharama, wengi wamebaki kama walivyokuwa, wengi wamebaki vile vile, wengi wametembea miaka yote hapo hapo. Makanisa mengi yametembelea hapo hapo, hayakubadilika hata kidogo katika maeneo mbalimbali. Miaka imepita bila mabadiliko, kwa sababu wengi wameogopa gharama na wengi wamekimbia gharama. Baba, ninaomba katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, yamashakaraboseke yamandaraboseke yamashakarabosaka yamashapoko yabagaseke yamandaraboko yabagaseke yamataramondo yabagasaka yamashapoko yabagaseke yindoraboko yabagaseke yamandaraboko yabagaseke.